Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kuja kusikia na kuwahabarisha Watanzania, ikiwa ni kikao chetu ama mkutano wetu wa kwanza na waandishi wa habari. Kwa dhati kabisa ya moyo wangu napenda niwashukuru sana. Lakini tatu, napenda niwashukuru viongozi wenzetu, wajumbe wa mkutano mkuu taifa waliotuchagua kuongoza baraza hili. Lakini pia napenda niwashukuru wajumbe wa kamati tendaji ya BAVICHA taifa waliotuchagulia na kututhibitishia, sekretarieti yetu ya Baraza la Vijana Taifa. Tunapenda kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe kwa kuchaguliwa tena, yeye pamoja na wasaidizi wake. Lakini pia tunapenda kumpongeza Mheshimiwa John John Mnyika, katibu mkuu wetu mpya, yeye pamoja na manaibu wake. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa leo ili pamoja na salamu za mwaka mpya tueleze dira na mwelekeo wa Baraza la Vijana. Kwa hiyo namba moja ni kutoa salamu za mwaka mpya, lakini namba mbili ni kueleza dira na mwelekeo wa baraza letu. Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kama taasisi ambayo tumo kwenye taasisi makini, ina mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Lakini kwa hatua ya kwanza, Baraza la Vijana tutaeleza mipango ya muda mfupi, na ni kwa sababu ya unyeti wake kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa hiyo mpango wetu wa muda mfupi unatuelekeza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kabla tujaeleza dira na mwelekeo, ni lazima tueleze hali ya vijana wa Tanzania ili Watanzania wajue vijana wao wana hali gani. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi ya Watanzania wapatao milioni 44.9, huku vijana walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 35 wakiwa milioni 16, sawa na asilimia 35 ya Watanzania wote. Kwa hiyo mwaka 2012 wakati tunafanya sensa, vijana wa Tanzania kati ya umri wa miaka 15 mpaka 35 walikuwa ni milioni 16. Tunaamini wale waliokuwa kwenye miaka 15 sasa ni wapiga kura. Kwa hiyo sasa hivi ni full kwamba hii asilimia 35 ni voters wa uchaguzi huu. Hawa vijana wa Tanzania wanakabiliwa na tatizo kubwa la ukosekanaji wa ajira. Inakadiriwa kwamba vijana wapatao 900,000 kila mwaka huingia kwenye soko la ajira. Lakini fursa zilizopo ni kwa vijana 50,000 mpaka vijana 60,000, sawa na asilimia 6 ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira. Labda nieleze vizuri kwamba katika asilimia 100 ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira, fursa iliyoko ni kwa vijana asilimia 6, huku vijana asilimia 94 wasijue wapi pa kwenda. Ni mbaya sana kwamba serikali ina uwezo wa kuajiri only 5% and 6% ya vijana wote wa Tanzania. Hali ni mbaya. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya International Financial Corporation, unasema katika nchi zinazoendelea sekta binafsi hutengeneza fursa ya vijana 9 kati ya 10. Kwa hiyo tuwatarajia vijana ambao hawajaajiliwa katika mifumo rasmi ya kiserikali waajiliwe na private sectors. Kwa mujibu wa ripoti iliyopewa jina la Tanzania in Figures ya mwaka 2018 inaeleza ajira rasmi zilizotengenezwa na sekta binafsi zimepungua kutoka 239,000 mwaka 2016-2017 hadi kufikia 137,000. Kwa hiyo hata tumaini pekee la sekta binafsi lililokuwa likiajiri vijana wengi wa Tanzania sasa waajiliwi kutokana na hali mbaya ya kiuchumi inayolikumba taifa letu la Tanzania. Ajira zilizotengenezwa na serikali kwa mujibu wa ripoti hiyo hiyo zilipungua kutoka 82,000 hadi 18,000 ikiwa ni sawa na anguko la asilimia 78.1. Kwa hiyo na serikali yenyewe hali ya kuajiri inaendelea kupungua siku hadi siku.
Pamoja na hivyo, tunatambua kwamba ziko sekta ambazo zinaajiri vijana wengi katika taifa letu la Tanzania, ikiwemo sekta ya kilimo. Serikali imeendelea kupuuza kupeleka fedha za bajeti kwenye kilimo ambacho kwa zaidi ya 70% inaajiri vijana wa Tanzania. Mfano, Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ilitengewa bilioni 100.527, lakini hadi kufikia Machi 2018 ilipeleka bilioni 2.252 sawa na asilimia 2.22. Ndugu zangu, mnaweza mkaona ambavyo serikali iliyoko madarakani haiko serious kuwekeza katika sekta ambazo kwa kiasi kikubwa zinaajiri vijana wa Tanzania. Pia anguko la mazao ya kibiashara, nisiseme mengi, mnajua kuhusu korosho ilichowafanya wananchi wa kusini kule na mbwembwe zote za serikali za kutaka kujimwamba fai kuonyesha inaweza ikatatua changamoto ya korosho kule kusini, lakini bado imeonekana ni changamoto. Pamba, kahawa, chai na kadhalika, mazao yote haya ambayo vijana walitegemea iweze kuingiza kipato kikubwa sana kwao imekuwa changamoto. Kwa bahati mbaya sana, vijana walioko vyuo vikuu pia wanakabiliwa na changamoto ya kukosa mikopo. Na wanapopata mikopo wanapewa fedha zile nje ya wakati. Nyinyi mnafahamu madhara yanayoweza kuwapata vijana hasa wanaotoka katika familia masikini wanapocheleweshewa mikopo yao ama wanapokosa kupewa mikopo. Sasa kwa bahati mbaya, vijana wakija wakawaambia serikali kwamba mbona mmechelewesha mikopo, wanafukuzwa chuo. Mmeona yaliyotokea Dar es Salaam. Mmeona yaliyotokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wakati anaomba kura alisema atachukua hatua kwa watu watakaochelewesha mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Badala yake serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya elimu wanawachukulia hatua viongozi wa serikali za wanafunzi walioiambia serikali mmechelewesha mikopo kwa vijana wenzetu. Unaweza ukaona kilichoahidiwa sio kinachotolewa. Sasa nilikuwa nataka nitumie fursa hii kuiambia serikali kama walioyaahidi kwenye wakati wa uchaguzi hayatekelezeki, watoke nje wawaambie vijana wa Tanzania kwamba swala la mikopo halina tofauti na serikali iliyopita. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema serikali iliyopita na ya sasa yote maji ya Nyanza, wote maji ya ziwa, hawana tofauti kwenye eneo la mikopo. Mmeshuhudia hilo na ni msimamo kama wa baraza. Naendelea kusema tuko tayari kusimama na vijana wenzetu walioondolewa chuoni pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nilieleza hivi kwamba tuko tayari kwenda mahakamani kwa ajili ya kuwatetea wale vijana ili wapate haki yao ya kupata elimu. Ndugu zangu, vijana wa Tanzania wanakabiliwa na matatizo mengi. Ukiwa mwanafunzi unakosa mkopo na ukiupata unakuja kwa kuchelewa. Ukisema kwa nini umechelewa utafukuzwa chuo. Ikitokea hujafukuzwa chuo ukagraduate, serikali ina uwezo wa kuajiri 6% tu. Na ukiajiriwa hutopandishwa mshahara. Nyinyi wenyewe mnajua mambo yanayowakabili watu walioko kwenye sekta za serikali. Hawajapandishwa mishahara kwa muda wa miaka 4 na madaraja yao. Na ikitokea haujaajiriwa ukaenda kwenye private sector, ndio hilo anguko lake linaonekana. Ukienda kujiajiri kwenye kilimo, serikali haileti ruzuku. Tumaini pekee walilonalo vijana wa Tanzania ni kuiondoa serikali ya CCM madarakani, tulete serikali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo sera zake zinatekelezeka. Nitasoma katika sera zetu za mwaka 2018 ibara ya 4.2, ile pointi ya pili inasema Chadema inakusudia kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira nchini hasa kwa vijana na wanawake. Chama kimekuwa specific kabisa, kimewataja vijana na wanawake kwa kuipa motisha sekta binafsi nchini na kuiwekea mazingira rafiki ili iweze kukuza na kuendeleza ujasiriamali utakaotengeneza ajira zenye tija kwa Watanzania. Sasa serikali iliyoahidi ingetoa milioni 50 ili imotishe ujasiriamali, imeshindwa kutoa milioni 50, inaenda kuwadai 20,000 ya vitambulisho watu ambao walipaswa wapewe hela za mitaji na halmashauri zetu ambazo zimeshindwa kutekeleza hivyo. Kwa hiyo baada sasa ya kueleza changamoto zinazokabili Vijana wa Tanzania, naomba nieleze dira na mwelekeo wa Baraza la Vijana Chadema kuelekea uchaguzi. Kwanza, Baraza la Vijana tutaongoza harakati za kudai tume huru ya uchaguzi. Tunaangalia uwezekano wa kufungua kesi ya kikatiba kudai tume huru ya uchaguzi. Tutoe wito pia kwa vijana wote nchi nzima bila kujali itikadi zao, wanaharakati, wanahabari na wote walio tayari kusimamia misingi ya haki na kulinda demokrasia kuungana na sisi popote walipo kupigania upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi zikawe huru na haki. Nimemsikia katibu mkuu mmoja Dr. Bashiru anasema kwamba eti tume huru haipigi kura, wanaopiga kura ni wananchi. Kwa hiyo wanaodai tume huru ya uchaguzi hawana sababu za kimsingi. Ni aibu kwa kweli kwa mtu ambaye aliwahi kuwa daktari kusema maneno ya namna hii. Unafika wakati mpaka unajishtukia kusema huyu aliwahi kuwa mkufunzi wangu chuoni. Ni aibu kwa kweli. Mheshimiwa Rais Mkapa ameandika kwenye kitabu chake umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Katiba yetu ya nchi inaeleza umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Anakuja katibu mkuu, na naamini ni msimamo wa chama chake, na naamini ni msimamo wa serikali yake, kwa sababu chama kilichoko madarakani ndio kinatoa mwongozo wa serikali. Anasema hakuna haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa bahati mbaya, watu kama hawa wakienda nje wakatoa mawazo kama haya, watu wanaamini Watanzania wote tunafanana naye. Sio hivyo. Huyu ni wa CCM na ana tofauti na Chadema. Na ana tofauti na Chadema. Kwa hiyo watu wamchukulie Bashiru kama Bashiru, Wasimchukulie kuwa Watanzania wote tunafikiri kama yeye. Haiwezekani. Haiwezekani. Pili, Bavicha tumejipanga kuhakikisha tunasimamia upatikanaji wa watiania vijana kwa 100%. Kwa 100%. Kwamba nafasi za udiwani na ubunge, hata urais kama vijana wangekuwa wanatakiwa kugombea pia tungesimamisha vijana watie nia kwenye nafasi ya urais. Lakini kwa kuwa vijana tunaruhusiwa watiania, tutasimamisha kwa 100%. Kata zote nchini vijana watajitokeza kugombea ndani ya chama. Kwa hiyo chama kina nafasi ya kutoa mgombea, lakini sisi tuna nafasi ya kutoa watiania. Tunaamini kabisa mwaka huu tegemeeni kuwa na wagombea makini vijana watakaojitokeza nchi nzima, kwa sababu kama vijana tuna mkakati wa kuhamasisha upatikanaji wa watiania vijana nchi nzima. Bavicha tunatambua hii namba 3. Bavicha tunatambua maendeleo makubwa ya kiteknolojia ulimwenguni. Hivyo tutakuwa mstari wa mbele kutekeleza azma ya chama ya kuelekea katika mfumo wa kidijitali. Mnaona hata kwenye social media kwengine kote, sisi vijana wa upinzani tumedominate kwa sababu tuna content ya kuwaambia Watanzania. Watanzania wanaona furaha kusoma kwenye social media mawazo yaliyoandikwa na vijana wa Chadema, sababu we have content of it. Kwa hiyo tutasimamia kuhakikisha chama kinaingia katika mfumo wa kidijitali ili tusaidie kukusanya mapato, kusajili wanachama wapya, kufanya tafiti za ilani na kufanya kampeni pamoja na kutunza kumbukumbu za chama. Kwa hiyo Chadema ni chama cha viwango na baraza hili la vijana ni baraza la viwango kweli kweli. Nne, tunakwenda kuimarisha organization ya vyuo na vyuo vikuu. Tuna Chadema Student Organization. Kwa kutambua kuwa mawazo mbadala na ya kimageuzi huanzia katika vyuo na vyuo vikuu, Bavicha tunawekeza nguvu kubwa kwenda kufanya capacity building kwa viongozi wetu wanaoongoza taasisi zetu za vyuo na vyuo vikuu ili tuweze kuvuna potentials zilizoko kwa vijana wenzetu walioko katika vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu. Kwa hiyo tutakwenda kuimarisha taasisi zetu ama organization yetu ya vyuo na vyuo vikuu. Tano, tunakwenda kuinua morali ya ushiriki wa mabinti katika siasa. Na hii kama Bavicha tumekuwa very specific. Tumelaunch kampeni yetu inayojulikana kama Bavicha Queens, ambaye katika viongozi wakuu wa baraza dada yetu Moza Ali ndiyo mlezi wa Bavicha Queens, makamu mwenyekiti wa Bavicha Tanzania Bara. Yeye ndiyo mlezi na mshauri kabisa wa masuala haya ya kuimarisha vijana kugombea ama kushiriki katika siasa za nchi yetu. Kwa hiyo tutawabaini vijana wenye vipaji wa kike, tutawajengea uwezo wakapambane. Kwa hiyo Mwaka huu tunategemea kuwa na madiwani wa bunge na vijana wengi kabisa. Huko nyuma tulikuwa na Mheshimiwa Aida Khenani mbunge, Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza mbunge. Hawa ni wabunge vijana. Kwa hiyo tutegemee bunge linalokuja litakuwa na vijana wengi zaidi. Lakini sita na mwisho, tunakwenda kuongeza nguvu kushawishi vijana wengi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura linaloendelea. Kwa mujibu wa kikao cha tume na wadau cha tarehe 18 Julai 2019 kilichofanyika Moshi kwenye uzinduzi wa uboreshaji wa tume, ilitolewa maelekezo kuwa vijana wanaotarajia kufika miaka 18 mwezi wa uchaguzi mkuu watatakiwa kujiandikisha. Nasema iwe marufuku kwa watendaji wa tume wanaozuia vijana wanaopaswa kujiandikisha ambao mpaka kufikia tarehe ya uchaguzi watakuwa na sifa za kupiga kura. Kwa vijana wote, zoezi sasa linaendelea Lindi, linaelekea Lindi na Mtwara tarehe 12 na tarehe 18. Natoa wito kwa viongozi wa vijana wa Lindi na Mtwara waingie katika kila kijiji, katika kila kijiwe cha bodaboda, gereji, kote kwenye mashamba, wakawahamasishe vijana wenzetu kwenda kujiandikisha, maana serikali ya Chama cha Mapinduzi inaogopa vijana kwa sababu wanajua namna maamuzi ya vijana yalivyo. Wanataka mambo mapya, sio yale ambayo kwa miaka yote yameshindwa kutekelezeka. Mwisho kabisa, ndugu zangu wanahabari, kwa mujibu wa mwanafalsafa Frantz Fanon aliwahi kusema, every generation must out of necessity discover its mission, fulfill it or betray it. Akimaanisha kila kizazi kinapaswa kutambua wito wake, ima kuitekeleza ama kuusaliti. Sasa sisi tumetambua wito wetu na tuko tayari kuutekeleza. Sisi vijana wa Chadema tunatambua wito tulionao na tuko tayari kuutekeleza. Tuko tayari kusimamia misingi ya demokrasia nchini. Hivyo tunalaani vitendo vya uvunjifu wa sheria, ukiukwaji wa misingi ya haki, uonevu, uporaji wa haki na vitendo vinavyotweza utu wa mwanadamu. Tunalaani vitendo vya ukamataji usiozingatia sheria wa wanaharakati wanaoikosoa serikali ya Rais Magufuli. Pia tunalaani vitendo vya kubambikiwa kesi za uhujumu uchumi kwa wanaharakati wanaoikosoa serikali ya awamu ya tano. Baraza tunasikitishwa na vitendo vya kuendelea kuwashikilia ndugu Tito Magoti na Theodore Faustini kwa kesi za uhujumu uchumi, kesi ambazo katika utawala wa awamu ya tano zinaonekana kutumika kama fimbo ya kuwapigia wakosoaji wa serikali. Tunaungana na Watanzania wote na wanahabari wote duniani wanaopinga vitendo hivi. Tunalitaka bunge kupitia upya sheria zinazozuia watu kupewa dhamana na badala yake sheria zote ziwe na dhamana ili kulinda haki, hadhi na heshima ya Watanzania wenzetu. Sasa mtu anakamatwa kwa kesi ya uhujumu uchumi mathalan, alafu uchunguzi haujakamilika. Sasa kama uchunguzi haukukamilika, umepata wapi guts za kumkamata? Ndio maana tunataka bunge kupitia upya sheria zinazonyima dhamana, na hata jaji mkuu ametoa mawazo yake wiki iliyopita, na ili sisi kama baraza tulikuwa tumeliwaza kwa kipindi kirefu sana. Pia tunatoa pole kwa familia ya ndugu Elki Kabendela kwa msiba alioupata wa kuondokewa na mama mzazi Bi Verediana Mjwahuzi akiwa gerezani. Mwaka 2019 na miaka ya nyuma kidogo tulizuiwa kufanya siasa, ikiwa chama tawala kinaendelea na siasa zake bila kujali uminywaji mkubwa wa demokrasia ya vyama vingi ndani ya nchi. Mwaka 2020 sisi BAVICHA tutafanya siasa kwa gharama yoyote. Tutafanya mikutano, makongamano na kukutana na watu wa makundi mbalimbali, na tutazungumza na vijana wenzetu kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za vyama vingi. Tupo tayari kulinda demokrasia ya nchi yetu. Nasema asanteni sana. Mungu ibariki Afrika.
Mungu ibariki Tanzania. I am the future I want. No hate, no fear. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabarikini sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna maswali kwa waandishi. Karibu.
Naitwa Regina Mkonde, natokea Mwanahalisi. Mwenyekiti, umesema kwamba BAVICHA mna mpango wa kwenda mahakamani kufungua kesi ya kupinga wanafunzi wa UDSM kusimamishwa kutokana na kutoa tamko la kushinikiza serikali kutoa mikopo. Sasa nataka kufahamu ni lini mnaenda kufungua hiyo kesi, kwa sababu ni siku zimepita, wale vijana bado wako nyumbani hawaendelei na masomo.
Okay, asante.
Swali lingine? Swali lingine? Hamna. Jibu mheshimiwa.
Ni swali moja.
Swali moja.
Oh, kuna hii. Ameniuliza ni lini tunakwenda mahakamani. Ni lini tunakwenda mahakamani? Kwanza tumeanza kuchukua hatua. Kama mtakumbuka, tulilisema hili katika mkutano mkuu wa chama chetu. Tulilisema katika mkutano mkuu wa chama chetu kwamba tuko tayari kwenda mahakamani. Na sisi kama BAVICHA tuko tayari wakati wowote kuanzia sasa. Isipokuwa tumetuma baadhi ya vijana wenzetu wanaotusaidia katika eneo la mahusiano kuzungumza na wahanga hawa, kwa sababu tunawatetea ni wao, pia tunaangalia utayari wao. Tunaangalia utayari wao. Kwa kiasi kubwa tumefanya nao mazungumzo na kuna taratibu ambazo pia wanazichukua, ikiwa ni pamoja na kusubiri kamati ya maadili kufanya maamuzi yao. Ikiwa yatalinda haki yao, hatutokuwa na sababu ya kwenda mahakamani. Lakini kama kamati ya maadili ya chuo isipotaka kulinda haki ya wanafunzi wenzetu hawa, immediately tunakwenda mahakamani. Nakushukuru sana.
Asante, nadhani ndio mwisho wa press conference.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.